Kianza wimbo uliochangamka, nasema jamani, sasa ni kipindi cha kusifu. Watu naona na wamechangamka hapo kabisa, wanapiga na step zinaenda, wanazunguka wanazunguka. Tutaimba na Bwana, haleluya. Tutaimba na Bwana, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Hapo anasifu. Ukichukua tu neno sifa inagoma. Hapo unasifu au unasema utaimba? Eh? Are you praising or you are saying something? Eti jamani, nitaimba ni kuimba. Imba, useme nitaimba, imba. Nitaimba. Alafu utakuwa unamshika Yesu mkono. Nitaimba na Bwana, haleluya. Tukizunguka unamshika Yesu mkono. Acha bangi wewe. Unafanyaje mambo kama hayo? Kwamba utaimba na Bwana, nitacheza na Bwana. Wewe cheza na huyo uliyeko karibu naye hawa kisio Bwana. Alafu unamsifu Bwana kwa kucheza na Bwana, eh? Unamsifu Bwana kwa kucheza na Bwana. Unajua vitu vingi tunafanya bila kufikiria kabisa. Alafu tunazunga zunga kwenye kiti cha enzi iko wapi? Alafu hapo unaimba Yesu yuko ndani yangu. Alafu utaimba na Bwana, shikana mikono mkizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Alafu tutaimba na Bwana, haleluya. Tutaimba na Bwana, haleluya. Machozi na makamasi yanatoka ukiimba na Bwana, ukizunguka kwenye kiti cha enzi. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Alafu sema haya sasa. Tunaanza kuabudu sasa. Hapo ndo tunaabudu hapo. Vijana wengi sana wamemuasi Bwana, vijana wengi sana wamemuasi. Oh, angalia sana, angalia sana, angalia, angalia, angalia sana. Angalia, wimbo wa kuabudu. Umeona sasa? Kuna mwambia Mungu aangalie. Naona sana, naona. Vituko sana. Kwa hiyo pia hivyo ni fallacy zimejengwa over time. Na kiukweli practice, utendaji wa mambo ya kiroho hutakiwi kuwa mambo ya kuiga, inatakiwa kuwa mambo ya kufundishwa kwenye maandiko. Sio kwa sababu babu yangu alifanya na mimi nikachukua kama utamaduni bila kuuliza imetoka wapi. Utamaduni wenu wa Kichaga, Kimasai, Kipare unaweza ukafanya bila kuuliza. When it come to the word of God, kuna vitabu. Kuna vitabu kabisa viko analyzed, viko described, vimewekwa wazi. Kwa hiyo usikubali wakati wowote kama mwamini kufanya jambo lolote ambalo halina maelezo ya kutosha kwenye maandiko. Halina maelezo ya kutosha kwenye maandiko. Sio kwamba maandiko hayajitoshelezi kwenye maelezo, ni kwamba hatuko makini kupata yale maelezo. Na naamini kila mtu anaandika, sababu makusanyiko yetu ni shule. Haleluya. Kwa kila kitu kinachohusu muamini lazima kielezewe kwenye maandiko with enough evidence. Ikifika eneo unatakiwa kutoa sadaka, uwe na ground ya kutosha kwenye maandiko, usiungeunge. Sina uhakika, hayumkini, pengine, inawezekana, nafikiri, naona, naonelea. Sio maneno mazuri ya kutumia inapofika masuala ya fundisho, masuala ya utendaji wa mambo ya roho. Ni mambo ambayo yanatakiwa kuwa well explained, anaelezewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo anatakiwa kila kitu kielezewe, ikiwa ni pamoja na kusifu na kuabudu. Nakumbuka? Kwa tukasema kuabudu ni kuonyesha heshima, sio wimbo. Kuabudu ni kuonyesha heshima. Kwenye Agano la Kale tumeona inaambatana na mambo mengi kwenye vitabu vya Agano la Kale. Inaambatana na utoaji wa sadaka, kuanguka kifulifuli au kifudifudi. Fuli. Actually zote zinatumika, kifulifuli na kifudifudi. Ni lahaja, eh? Unajua lahaja?
Kuna sehemu anatumia kifudifudi na kuna sehemu anatumia kifulifuli. Wangapi wamewahi kuangua kifulifuli? Basi hamjai kuabudu mbele za Bwana. Kifudifudi na kifulifuli ni kama jimbi na jogoo. Hizo ni nini? Lahaja. Mnajua jimbi na jogoo? Au jogoo ni jimbi? Jimbi ni jogoo na jogoo ni jimbi. Sawa? Yeah. Na njiwa na hua. Kuna watu wanasema njiwa ni wale waliochangamka, hua ni wale wapole. Eti kwa sababu Roho alishuka kwa mfano huo, akasema Roho ni mpole. Roho ni mpole. Mbona ukifurahi katika Roho unarukaruka? Ni lahaja. Haleluya. Haleluya. Ni lahaja. Hata Kiingereza ina lahaja pia. Tumeelewana eh? Yeah. Niliwasomea kwenye dibaji ya Biblia ya kwamba uwe makini pia unasoma Biblia kwa sababu kuna lahaja kule. Neno moja linaweza likatumika mara namna mbalimbali tofauti, au namna mbalimbali, au maneno mawili tofauti yakawa na maana moja, kama jimbi na jogoo, kifulifuli na kifudifudi ni kitu kimoja. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa kuabudu tukaona ni kuonyesha kunyenyekea, kuheshimu. Tukaona kufa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake kulitengeneza waabudu halisi, tofauti na waliokuwa wanafanya kwenye Agano la Kale. Hawakuwa waabudu halisi kwa sababu dhabihu zilizotolewa hazikuweza kuwakamilisha wakaribiao. Nakumbuka vizuri kwamba wale walioenda kwenye mahekalu na mbuzi na kondoo, kila sadaka waliokuwa wanatoa, dhabihu walizokuwa wanatoa za kuteketezwa hazikuweza kuwasafisha kabisa dhambi zao. Kwa hawakuwa waabudu kamili au waabudu halisi, true worshipers. Nikaangua neno ni true pale ni alethinos, maana yake kitu kinachodumu. Ndio maana kila baada ya mwaka inabidi wapeleke tena dhabihu nyingine, kwa sababu ile dhabihu haina uwezo wa kudumu wa kusafisha dhambi milele. Lakini kwenye Agano Jipya tunatambua utolewaji wa sadaka ya Yesu Kristo mara moja yenye uwezo wa kusafisha milele. Ndio maana mwabudu anayetengenezwa kwa sadaka ya Yesu Kristo hapeleki dhabihu ya Yesu kila siku. Anaipokea dhabihu ya Yesu iliyotolewa mara moja, na anapokea kama ni msamaha wa dhambi inakuwa ni wa milele, kama ni kutakaswa anatakaswa milele. Kwa nini? Kwa sababu ya ability ya ile dhabihu. Kwenye Warumi ameelezea vizuri. Waibrania ameelezea vizuri. Dhabihu moja kwa ondoleo la dhambi milele. Ndio maana inaitwa ukombozi wa milele. Yohana anaita kwenye nyaraka na vitabu vyake vya Injili, kitabu cha Injili, uzima wa milele. Kwa ile damu ya Yesu au uhai wa Yesu uliotolewa una impact imefanyika once with impact. Kwa anayefanyika mwabudu katika Agano Jipya anapokea utakaso au anakuwa amekamilishwa mara moja, anakuwa amepokea ukamilifu wa milele. Haendi tena kila siku mbele za Mungu akiwa amebeba dhabihu ya aina yoyote. Bwana asifiwe. Niliwaambia siku moja, nilikuwa nawachekesha kwamba Wayahudi walikuwa na sin conscious kiasi kwamba kila mwaka walikuwa wanapeleka dhabihu za dhambi, si ndio? Nikawaambia hivi, Wayahudi wanafanya vizuri kuliko Wakristo wengi leo. Wayahudi wanapeleka dhabihu za dhambi kila baada ya mwaka. Lakini inashangaza kwamba leo Wakristo wanapeleka dhabihu za dhambi kila baada ya muda mfupi. Nimewahi kumuuliza mtu, ili uingie mbinguni unataka nini? Akasema uwe msafi. Kama wewe ni msafi? Akasema najitahidi kujisafisha kila siku. Leo umejisafisha mara ngapi? Mtumishi, sijui kama nakumbuka, lakini kila baada ya muda najitakasa. Kaambia kwanza hapo umenidanganya. Hakuna mwanadamu anaweza kujitakasa baada ya muda. Utakuwa unawaza tu dhambi. Oh, si nikamfanyaga sisimizi, si nifanyaga, si kama nimekosea, si nimewaza vibaya. Sikiliza, ukiokoka unaokolewa na dhambi na sin conscious, dhamiri ya dhambi. Unatoka kwenye sin conscious, kuwaza dhambi, Kushuhudiwa dhambi, unaanza kushuhudiwa haki. Kile ambacho kinajaa ndani yako ndo unakitendea kazi. Ukiwa umejaa dhamiri ya dhambi ndo unatenda dhambi zaidi. Sijui kama watu wengi wanaelewaga hiyo. Mtu ukiwazawaza ubaya ndo unakujaa. Mtu mmoja zamani alisema, watch your thinking, watch your thoughts, because your thoughts becomes your Mesahau. Mnajifanya hamjai kuwa inspirational lovers kama sio speakers. Inaanza your thinking, inakuja your words, alafu inakuja your action, ndio eh? Ndio maana ogopa sana sehemu ambayo ukienda unafundishwa habari ya dhambi asubuhi mpaka jioni. Ngoja nikwambie, kanisa hilo linakuwa na watenda dhambi wengi kuliko kawaida. Unajua kwa nini? You are thinking of it too much. Angalia wewe, usije ukatembea na mdada. Usije Delila. Ukitoka nje ukimwona mtu unaanza ish Delila. Ish. Yaani huwezi tena kuona wadada kama waamini. Kwa mwanaume akikaa kanisani pamoja na mdada anaanza kuwaza asije akawa kama Delila. Ghafla wanawake wote wanakuwa na lebo D. Hata kama anaitwa Zainabu, lakini ghafla unamuona kama Delila. Haleluya. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume yote, hakuna sehemu hata moja walihubiri habari za dhambi. Kote wamehubiri ondoleo la dhambi. Matendo ya Mitume. Soma yote vitabu, iko sura ngapi? 28. Sura 28 unamaliza. Angalia kila sehemu alisimama kuhubiri. Uone kama alihubiri juu ya dhambi. Mtu mmoja alisema Injili ni kuhubiri juu ya dhambi. Nikamwambia safi. Dhambi imefanyeje? Waambie watu waache dhambi. Anasema nenda kasome tena. Nikaanza kumpitisha asome. Aha, soma hapa. Luka 24 mstari wa 47. Na kwa jina lake watu wote watahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi. Soma tena toba. Maana toba ni nini? Tukamisha Kigiriki. Metanoia. Metanoia ni nini? Akacheki pale. Change of mind and direction. Kwa kubadilisha nini? Fikra. Na ondoleo la dhambi. Ondoleo ni nini? Nikamwambia tupite hapa. Aphesis, aphesis. Forgiveness, removal. Akwa unahubiri dhambi au ondoleo la dhambi? Akancheki. Ambia twende tukacheki mitume kama alihubiri. Tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe. Hapo nimehubiri dhambi? Ndio. Nimehubirije? Zifutwe. Naona kahekima fulani. Siku hizi watumishi hawahubiri dhambi. Mimi kila siku hapa nahubiri dhambi. Lakini nahubiri zimefutwa. Wangapi anajua nahubiri dhambi kila siku, kila nikutana. Na naipa heshima yake. Zimefutwa. Sasa apostle, wewe unachanganya neno la Mungu na hisia zako. Come, if you don't feel forgiven, we baki naye, lakini sema neno kama ilivyoandikwa. Haleluya. Unajua kanisani nachekeshaga, nasema jamaa nasoma kama ilivyoandikwa, alafu anatafsiri kama isivyoandikwa. Imeandikwaje? Tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe. Okay. Kwa wanapohubiri kwa mara ya kwanza kwenye audience wanawaambieje? Tubuni maana yake geukeni. Mrejee nani? Yesu. Yule mliyemsulubisha, ili dhambi zenu zifutwe. So, hapo taratibu. Mbona una zifutwe? Unaona sasa hapo inakuaje? Unacheki kwingine. Sasa tuweke kwingine Petro alivyohubiri. Tubuni basi ili mpate ondoleo la dhambi. Unajua maana ya kupata? Haya, pata hii. Unafanya nini? Unapokea. Umefanya nini hapo? Umepokea. Haleluya. Petro anahubiri tena. Anasema Yesu huyo alitolewa ili awape, sema awape. Awape Israeli badiliko, toba na Msamaha wa dhambi. Kwa Yesu Yesu kama msamaha wa dhambi ilikuwa ni kitu cha kushika, maana yake alikuwa anapita anafanya nini? Anagawa, chukua msamaha wa dhambi. Chukua msamaha. Wewe unasemaje? Asante. Haleluya. Kwa either ni dhambi zenu zifutwe kwa kutubu, kwa kumwamini, kwa kumgeukia, au ziondolewe, the same language. Ni rendering tofauti, si ndio eh? Au zifutwe. Sababu hata neno kufuta ni remission. Ni ile neno moja la Kigiriki aphesis. Naelewa eh? Kwa that, hiyo ndo essence of gospel. Yes, injili ni habari ya nini? Kile ambacho amekifanya Yesu. Sio kile ambacho utakifanya wewe. Haleluya. Kama injili ilikuwa ni yale ambayo wanadamu watafanya, Yesu hakutakiwa kuja kabisa. Kwa nini? Wanadamu walikuwa bado wanafanya vitu na hawakuwahi kukamilika. Kwa hiyo kuabudu kwenye Agano Jipya ni kuheshimu ile dhabihu. Ukiheshimu ile dhabihu, maana yake nini? Ya Yesu. Maana yake nini? Utaihubiri. Unaheshimu. Utaielezea, utaifundisha. Si unaheshimu? Halo? Utaiishi, itaongoza maisha yako. Si unaheshimu? Utaishia hapo tu. Utaisifu. Si unaheshimu? Utaisifuje? Aidha kwa kuisema au kuiimba. Kwa wimbo wowote unatakiwa uitukuze kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Inaitwa nini? Wimbo. Kwa wimbo wa Injili sio kila maneno. Not everything. Ukisikia nyimbo leo, unajua nyimbo za Injili ni vichekesho. Gospel hit. Unasikiza wimbo namba 1. Sikiliza sasa. Unasema, huu wimbo Injili. Maadui zangu watanikoma. Bwana akinifango atanikoma. Hapo unaisifu kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Shusha moto, shusha, shusha moto, shusha, shusha. Unaisifu kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Wimbo kabisa. Na zinakuwa maarufu. Maarufu ni vituko, nyimbo nyingi maarufu. Yaani nyimbo nzuri nyingi hata sio maarufu. Nyingi maarufu ni vituko. Wasikiza wanasema huu ni wimbo wa Injili au ni mtu amekasirishwa. Mtu anatema nyongo kwenye wimbo. Hasira kama zote. Hasira kama zote. Adui yako aishi siku nyingi ili umkomoe. Ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Hamna haja kabisa. Sasa baraka yako ile sio hata yule mtu aokoke. Ni wewe utoboe alafu atoboke moyo. Ngoma, ngoja ngoma igeuke. Utaishi kwenye uchungu hujawahi ona. Wewe unamwona kabisa hapa Suzana, unaona Suzana alisema sitapata na sasa nitapakata. Haya, ndo sasa amepakata yeye na wewe upakati. Utagundua wimbo ulikuwa unataka kujiua mwenyewe. Nyimbo zingine hazifai kuimba, zinaleta tu maumivu, uchungu, fitina, chuki. Sio nyimbo za Injili. Haleluya. Sio kama naelewa eh? Kwa inakuja kwenye unapotaka kuandika wimbo, unataka kudeliver kitu gani cha kujenga watu, sio kujisikia vizuri. Maana unaweza kuimba kwa lengo la kujisikia vizuri. Kujisikia vizuri. Haleluya. Unafanya kama unamkomoa mtu. Nyimbo zingine za tuache kwanza. Kwa hiyo tumeangalia, kwa hiyo kwa sifa ni sehemu ya kuabudu. Sifa ni sehemu ya heshima. Unamsifia mtu kwa sababu unamheshimu, unamkubali. Sasa sifa inaweza ikawa maneno, hata kuhubiri ni kusifu. Na sifa inaweza ikawa wimbo.
Ikiwa sifa maana yake maneno yanawekwa kwenye melody. I love you so much. Eh? Nakubali kinoma. Sio lazima tuseme na nakubali kinoma. Hiyo si yenyewe sio sifa au? Ukiwa wanachuga ndio hivyo wanavyopiga sasa. Mamilo nakubali yani. Yani wewe ndo kila makila kinga yani. Kwako ndo nimepaki yani haina kwere. Hapa ndo penyewe. Mamilo siwaze. Tuliza mzuu zuka. Unaona? Sasa wana Mamilo ananiangalia. Sasa yale maneno unaweza ukaweka kwenye wimbo, si ndio? Yale yale yani. Mamilo nakukubali kinoma. Mamilo. Kwa unagundua sifa inaweza ikahamia kwenye nini? Kwenye lyrics. Ikawekwa vitenzi, mizani, vina na mizani. Alafu na nini? Na beat. Lakini wimbo ule ule. Haleluya. Tumeelewana eh? Yeah. Hivyo hiyo ndo sifa. Kwa sifa inaweza ikawa kama ni kuimba, inaweza ikawa taratibu, haraka. Eh? Nikisema Yesu nashukuru kwa sababu ya dhabihu yako iliyonikomboa milele. Na sifu hapo. Eh? Okay. Nikisema, Yesu nashukuru kwa sababu ya dhabihu yako iliyonikomboa milele. Ina tofauti? Nimesifu. Yesu ninakusifu kwa sababu ya dhabihu komboa milele. Yes. Ni sifa. Nini kilichobadilika? Melody. Umetoka kwenye R&B umeingia kwenye nini? Hata sijui hiyo ni nini. Hiyo inaitwaje? Freestyle? Hapana, ina nini? Mimi ndo hamjui aina za muziki. Singeli? Ah. Hiyo ni bolingo. Hiyo ni bolingo ya Zambe from Congo. Unaona? Kwa tayari nimetoa kwenye R&B bolingo. Yesu ninakusifu kwa sababu ulikufa jenga. Hiyo ni nini? Lakini sababu hapo mtumishi ni dhambi. Kwani R&B imetoka mbinguni? Yesu ninaku. Hiyo ni R&B, sio wimbo wa mbinguni. Malaika hawaimbi hivyo. Kama nilikuwa natafuta style ya malaika ndo nikwambie sio R&B. R&B wamegundua watu hapa. Rhythm and blues. Wala sio pop. Yesu ninakusifu. Pop. Malaika hawaimbi hivyo. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna style, ni machaguzi ya watu na culture. Kwa Masai, Yesu ninakusifu. Ay. Maisha hiyo. Wameamua wachezaji na mabega. Wagogo sijui wanafanya wala chini. Wachaga hawajui kuimba, sijai kuona akiimba. Mke wangu amenuna lakini hamna noma. Sasa sijai kuona Wachaga aliyewahi kuimba na kuvuma ni mmoja na akapotea kwenye muziki. Alikuwa anaimba nyimbo za watoto. Najua vijana hawawezi kumkumbuka. Alikuwa anaimba Kichaga, anaimba nyimbo za kitoto. Sasa. Yaani Wachaga wote mnisamee, nataka niendelee na ibada. Wanaanza kujitetea hapa kwamba hivyo nadi. Kwa unaweza ukaona ya kwamba nataka tu niseme kwa lugha rahisi kukusaidia tulipotoka, si ndio eh? Ili uone, usione kama ni nani? Ni mizungu ingia. Usione kama ni nani, inaitwaje ile? Usione kama neno sifa ni neno gumu. Umeona urahisi wake? Yeah. Ukireplace, nisikize, ukireplace neno kuabudu na kuheshimu inakuwa neno rahisi. Eh?
Hello. Ukiandika ukiplace neno kuabudu na kuheshimu inakuwa neno rahisi, eh? Si ndio? Inakuwa sio gumu, si ndio? Okay. Ukireplace neno kusifu na nakumbuka eh? Kusemea vizuri, kuelezea uzuri. Umeshaelewa eh? Yeah. Au kusifia. Nani amewahi kusifiwa hapa? Nimegundua kuna watu hawajawahi kusifiwa. Wewe umesifiwa? Ah, sawa. Sikutaka kujua na nani. Maana hilo jibu nisingelipenda. Haleluya. Kwa ni ukichukua Kiswahili cha kawaida kusifiwa, kwa inakuwa rahisi kabisa. Kwa tukaenda mbali tukaangalia kusifu kunafanyikaje kwenye makusanyiko. Sababu kusifu sio special kwa ajili ya kanisa. Watu wanasifiwa mtaani, eh? Serikali inawasifia watu. Wanafanya vizuri makazini, wanasifiwa na wanapewa reward, wanapewa bonus, anaongezwa, wanapandishwa vyeo. Kwa kwenye makusanyiko tukaangalia, kwa tunaweza tukaimba kwenye makusanyiko. Tukaangalia kuna kuimba kwa roho na kuimba kwa nini? Kwa akili. Tukaangalia kuimba kwa roho ni kuchukua kile ambacho unakiimba kwa lugha, kwa sababu kuimba kwa roho ni kuimba kwa kunena kwa lugha. Kuchukua kile ambacho unakiimba kwa kunena, unakipa fasiri. Unakipa fasiri ili umjenge yule ambaye anasikiliza. Yule ambaye anasikiliza. Tukasema kwenye kuimba kwa roho sio lazima uimbe kwa beat. Sababu tukiimba kwa beat kuna watu wengine watakuwa limited. Watakuwa limited. Kuna jamaa wangu mmoja zamani alikuwa anapenda kuimba hip hop, ila ikipigwa beat ya kila saa anaimba off beat. Yaani D D D D D D, ashaongea maneno 40. Alafu wakati anaimba anajisikiza mwenyewe, asikizi beat. Kwa unatamani umshike kaa kwenye mstari. Sijui kama mnajua kama mimi nilikuwa naimba hip hop sana, eh? Nimeanza kuimba hip hop nikiwa shule ya sekondari yote, form 1 mpaka form 4. Kwenye graduation lazima nilikuwa niimbe hip hop. Kuaga form 4. Shida ni kwamba hata hilo shairi mpaka leo halijaniisha. Lakini lilikuwa zuri tu jamani. Kwa sababu natafuta nabii mkubwa aniwekee mikono afute mashairi yote niliyowahi kusikia kwenye maisha yangu. Haleluya. Kwa hiyo ni ndio maana tukaangalia hata eneo la dance. Tukagundua kwenye vitabu vya Injili, vitabu vya nyaraka, Matendo ya Mitume na nyaraka, kulikuwa hamna special dance, uchezaji maalum kwenye makusanyiko yao. Kwenye kanisa la kwanza kulikuwa sehemu anasema alikuwa anaimba kwa step, hamna. In fact, kilichojaa kwenye vitabu vya Injili ni nini? Kushangilia, kurejoice, kufurahi na kushangilia, au kufurahi katika roho, ndio imejaa. Kila wanapokusanyika wanafurahi katika roho. Tukaangalia kufurahi katika roho ni nini pili iliyopita na Alhamisi. Kufurahi katika roho ni kuitikia, ni mwitikio wa nje wa mambo ambayo Mungu amefanya ndani yako katika Kristo. Mwitikio wa nje. Kitu kikitwa katika roho haina maana kimetulia, silent. Jamani, yule mtu anafurahi katika roho. Si anafurahi ndani ndani. Kufurahi katika roho sio kufurahi ndani ndani. Ni kile kilichoko ndani yako unakipa expression kwa matendo. Ndio maana kuomba katika roho, tunasikia ukiomba. Unaombaje? Kwa lugha. Sawa? Tunasema huyu mtu anaomba katika nini? Katika roho. Tukaangalia maneno kufurahi katika roho, Yesu mwenyewe alipractice kwenye Luka 10:21 na 22.
Saa ile ile Yesu akafurahi katika roho akisema, namshukuru Baba, nakushukuru Baba kwa sababu mambo haya umewaficha watoto, umewaficha wenye hekima na umewafunulia watoto wadogo. Actually alikuwa anazungumza habari za wanafunzi wake. Kwa akashangilia katika roho. Sasa unaimagine Yesu ameshangiliaje katika roho? Ndio alikuwa ameshangilia hivi. Mbele yake unaona nakushukuru. Maana kushangilia katika roho inaweza kuambatana na maneno. Si ndio eh? Na kusema. Lakini neno alifurahi katika roho, alishangilia katika roho kwenye Luka 10:21. Nataka tupite kidogo hapa tu tufanye practice leo. Siku ya tatu inafundisha hii Luka 10:21. Neno hilo saa ile ile alishangilia 21, alishangilia kwa roho. Neno kushangilia ni neno zito. Ni neno la Kigiriki agaliao. Agaliao. A G A double L. Nafurahi ukiwa unaandika maneno ninayosema. Ndio maana nataja spelling. A G A double L I A O, agaliao. Agaliao ni neno zito Kigiriki. Ni neno ambalo liko dense. Lina maneno mengi ndani yake. Ni neno zito kidogo, agaliao. Agaliao, kufurahi katika roho, ni neno lenye maana ifuatayo. Moja ni kuruka. Kwa Yesu kama aliagaliao, ina maana aliruka. Nimeangalia kwenye concordance, neno la Kigiriki pale ni agaliao. Kwenye Strong Greek ni neno agaliao ambao ni kuruka. Kwa kama Yesu alishangilia kwenye roho, mama alifanyeje? Aliagaliao, si ndio? Kwa agaliao ni jump for joy, kuruka kwa furaha au kukimbia, hiyo tu kukimbia. Kukimbia kwa haraka. Kukimbia kwa haraka. Wangapi ambao kukimbia kwa haraka? Sika watu hawa ni wageni, inabidi tufanye demo pia na hiyo. Okay, kuruka kwa furaha. Nani amewahi kuruka kwa furaha? Mama yangu. Wengine mna kilo 20 kwenye miguu. Hamwezi kuruka kwa furaha. Kwa kuruka kwa furaha, kukimbia ni agaliao. Ndio akasema agaliao neno zito. Kuruka kwa furaha au kukimbia, namna Yesu alivyoshangilia katika roho. Kuruka kwa furaha. Unajua watu wengi wanafikiri Yesu alikuwa ni jamaa fulani mtulivu sana. Kama hata akiomba Baba, Baba, mwanao, najua kwamba unanisikia Baba. Watoto wako wamekuja na mikate na samaki. Nakushukuru Baba. Wacha wewe. Ngoja nikuonyeshe kitu. Unajua kwamba Yesu alikuwa aggressive kuliko unavyofikiri. Waebrania 5:7. Waraka wa Waebrania 5:7. Iko kwenye Biblia yako hiyo. Ngoja niangalie Yesu wakati anapitia changamoto na namna alivyokuwa na respond. 5:7 Waebrania. Yeye hapa alikuwa anamzungumza Yesu. Angalia kwanza mstari wa 5. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kwa kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa, kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele, kwa mfano Melkizedek. Mstari wa 7. Yeye huyo Yesu siku za mwili wake, sema siku za mwili wake. Maana yake alikuwa alipokuwa anatembea duniani, si ndio eh? Alipokuwa anatembea duniani, ile siku za mwili wake. Siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Yesu aliombaje? Kistaarabu. Prayer Supplication, maombi na dua pamoja na kulia sana. Akaona asiache kulia na machozi. Okay, unajua Getsemane wewe, maombi ya Yesu. Unasema mpaka hari yake ikawa kama matone ya damu. Unajua maana yake nini? Jasho lake mpaka limekuwa zito linadondoka kama vile damu. Wengine wanafikiri Yesu alitoka damu. Hakutoka damu. His sweat was heavy. Ile viscosity yake ilikuwa kama nini? Damu. Hakuna damu ikidondoka. Sio chirra. Dun. Dun. Huyo mtu hawezi akawa alikuwa anaomba hivi. Haleluya. Baba, ikiwa ni mapenzi yako, kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi. Unaomba hivyo masaa mangapi? Matatu. La kwanza hamjaweza kuisha sali moja. Huko anaenda, angalia. Ngoja nikuonyeshe practice. Maana unaweza kusema bwana wako alikuwa mstaarabu kwenye maombi. Ngoja nisome Kiingereza. Unajua Kiingereza? Ngoja nikusomee version za Kiingereza kidogo uone uzito wa yale maneno. Waebrania, Hebrews chapter 5 verse 7. Angalia, anasema King James, tuanze na King James, sawa? Mfalme Yakobo, Mfalme James. Who in the days of his flesh, when he offered up prayer and supplication with strong crying. Huyo ameharibu. Sema strong. Have you ever cried strongly? Nani amewahi kulia strongly? Mpaka useme hiyo sio strong crying. Eh? Wamasai wanajua kulia strongly wakifiwa. Kweli? Anapiga chini, pu, unamnyanyua. Strong crying. Bwana asifiwe. With strong crying and tears. Sema huyo King James bwana amepiga ndefu. Kwenye 20th century New Test, New nani? Kwenye Biblia ya 20th century New Translation anasema Jesus in the days of his earthly life, Yesu katika maisha yake ya duniani, offered prayer and supplication with earnest cries. Nzito hiyo. Earnest maana yake, natafuta Kiswahili cha earnest. Mzito yani nashindwa kuelezea zaidi hapo. Earnest. Mwingine hapa ametumia hata strong crying. Hapo mwingine ametumia strong crying and weeping. Is the English ametumia he prayed strongly. Strongly. He prayed strongly. Angalia kwenye International Standard Version ISV. ISV anasema hivi. He offered a prayer and appeals with loud cries. Loud. Sema loud. Unajua maana loud? Sauti ya nini? Sauti ya nini? Okay. Kwa Getsemane palikuwa pameumana. Eh? Getsemane palikuwa kawaida. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Kuna kitu cha kujifunza kwa Yesu namna ya kukumbana na majaribu. Kuna kitu cha kujifunza. Na nataka leo kidogo tuangalie majaribu, mateso kwa ajili ya Injili. Kuna kitu cha kujifunza kwa Yesu ambacho kilimfanya keep the pace. Sio Yesu tu na mitume. Imagine umeshikwa na Herode. Unamjua Herode wewe? Alafu katiwa gerezani na Herode. Alafu usiku mnaanza kuimba.
Lakini kuimba kwao kuliwaokoa. Sio mimi nimeshikwa kwa ajili ya injili, kwa nini nateswa kwa ajili ya injili? Hakuna hata sehemu moja kwenye Biblia inasema ukiteswa kwa ajili ya injili huzunika. Haipo hata moja. Kote maelezo ni nini? Furahi. Na kufurahi yenyewe ni nini? Agaliao. Umetimuliwa, toka kwenye nyumba yangu. Unakuja kuhubiri ujinga gani hapa? Na unakimbizwa na sime. Hey! Yesu, lakini mbona nahubiri kweli? Basi Bwana. Ni mitume walikuwa wanafanya hivyo, nitakuonyesha. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza. Hawakuwa wanaimba hivyo. Hawakuwa wanaimba hivyo. Wangeimba hivyo wangebaki gerezani kama wao wanavyoimba. Na sisi tukiomba, na hawakuwa wanaimba hivyo. Kuta za gereza kuanguka, wanaimba, kwa nini umeyaruhusu, e Baba Mwenyezi, yanipate na haya, kwa nini utalala gerezani na shingo kutakatwa. Tusema asante Farao, asante Herode. Simply kwa sababu haujajua namna ya kurespond na persecution. Kilio hakijawahi kuwa namna ya kurespond na persecution. Hallelujah. Tunaelewana mpaka hapo? Anasema loud, sema loud. Kwa gerezani walikuwa hawaimbi sauti ya chini. Sababu wafungwa walikuwa wanawashangaa. Walikuwa wanawashangaa, watu hawa wameshikwa. Na unajua makosa waliokuwa wanashikwa mitume kwa ajili ya injili ni kama makosa ya uhaini. Yakobo alichinjwa fasta, si unaelewa? Kwenye Matendo ya Mitume 12. Mtu katoka kuchinjwa. Ni kama makosa ya uhaini. Ndio maana Sauli alipewa kibali cha kwenda kuwamaliza. Kibali kutoka kwenye wakuu. Shida ni kwamba unapohubiri injili sehemu kama Tanzania, unahubiri injili mtu anakuambia sitaki tena kuona nyumbani kwangu. Unasema, sitaki kuona nyumbani kwangu, unalia. Mwenzako ameambiwa kaa ndani, akachinjwa mmoja, wewe uko ndani. Uko ndani hapo sasa. Utagundua ilikuwa kasheshe. Hallelujah. Kwa with strong cries, loud cries, sio ya chini. With strong cries. Neno hilo strong neno la Giriki iskuros, iskuros, neno strong crying, strong. Iskuros. Iskuros inaandikwa ischuro, I S C H I S C H U R O S, ischuros. Ni strong, mighty, strong in the body and mind, violent, forcibly. Maana yake unajua violent? Unajua violence ya fujo, ya force, ya nguvu. Ndio maana ya strong. It is forcibly powerful, valiant, yenye power, yenye mtikisiko. Sema mtikisiko. Hallelujah. Anyway, ngoja tuangalie mfano mmoja tu alafu tuende. Nataka tuangalie practice ya mambo ya roho na namna ambavyo inaweza kukusaidia kwenye kufurahi katika roho. Angalia kwenye ni Mathayo ngapi? Mathayo 26 eh? Oya, Yesu alilia wapi? Mathayo 26 na Luka ngapi? Oh, tanitafutia Luka, mimi ngoja nianze Mathayo. Mathayo 26 kuanzia mstari wa 40 na unajua, ngoja niwaambie, dakika chache kabla Yesu kukamatwa alikuwa wapi? Kwenye prayer. Dakika chache kabla ya kukamatwa, alikuwa kwenye prayer. Akiomba strong prayer. Okay. Niliwaambia Jumapili iliyopita, kwa nini tunaomba strongly Au tunashangilia strongly, tuna shout. Unajua kwa nini? Kuna sauti ndani yako inaweza kupingana na neno la Mungu. The more you shout, the more you quench it. Kadri unavyoshangilia, unaporuka, unapopiga kelele, ile sauti unaituliza. Mwili, angalia, unakuwa tayari kulitii neno la Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa anasema maneno haya, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Yesu alitulizaje mwili? Tujifunze leo. Kwa kulifinya. Either you joyfully or you strongly pray. Twende taratibu, itasaidia sana. Mathayo 20, angalia anavyowaambia mitume kwenye mlango wa 26 mstari wa kwanza pale. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo yote, aliwaambia wanafunzi wake, mstari wa pili, mnajua kuwa baada ya siku mbili itakuwa nini? Pasaka, na mwana Adamu atasalitiwa asulubiwe. Kwa hiyo Yesu alijua. Okay, unafikiri Yesu hakuwa ana picture mateso yake? Hakuwa ana picture. He had the picture, si ndio? Tukio zima alijua litakavyokuwa heavy. Unafikiri mwili wake ulikuwa ni wa chuma? Kwa alijua mwanangu, mjeledi utapita hapa. Itakuwaje? Usifikiri kwamba Yesu hajawahi kufinywa duniani kwa hajui maumivu kwenye mwili. Usifikiri. Fikiria kwamba kwanza alikuwa Mungu lakini alikuwa mwanadamu kama wewe. Sawa? It means katika mwili wake alikutana na persecution. Yesu aliwahi kuishi njaa? Yes. Aliwahi kulia? Yes. Aliwahi kusikitika? Yes. Unafikiri Yesu alikuwa akichomwa na mwiba anasema supernatural power, mimi siwezi kusikia maumivu? Unajua usipomjifunza Yesu vizuri, ukutana na changamoto alichokutana nazo, wewe unaweza kusema hizo hizo Yesu alikuwa special sana. Kwa hiyo hawezi. Kuna nini? Unajua Biblia inasema alifananishwa na ndugu zake kwanza ili aweze kuwaokoa wao. He become like us to save us. Hallelujah. Hallelujah. Angalia kwenye anasema, kwa hiyo anaeleza kwamba watamkamata na kumuua. Anaeleza kabisa hapo. Tuanzie mstari wa 40. Na ngoja tuanze mstari wa 39. Oh, actually tuanze 36 tusome kwa ajili ya kupata habari nzima. 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane. Mnajua Getsemane? Getsemane. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro, maana yake aliwacha wengine akaenda na wengine mbali zaidi. Akamchukua Petro na wale wana wa Zebedayo, maana yake Yakobo na Yohana. Akaenda kuhuzunika, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Jamani, naomba tuangalie step by step. Alianza kufanya nini? Kuhuzunika na kusononeka. Okay, ilimsaidia kiroho hiyo. Hiyo ilikuwa anakunywa sumu taratibu ya kumuua. Kuhuzunika na kusononeka doesn't save men, it destroy. Kwa Yesu alianza na nini? Negative, hasi, mbaya, kuhuzunika na kusononeka. Unajua kwa sonona, unajua sonona? Ndio unapataka neno unaitwa stress. Sonona, fadhaiko. Sonona ndo nomino ya kitenzi kusononeka. Akaanza kusononeka. Alafu sio tu alisononeka, he said something. Alisema kitu ambacho kiko sawa. Bwana wako. He said something which was not okay kulingana na majaribu yake. Anasema ndipo akawaambiaje? Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kwa kujua tu ya kwamba muda mchache umebaki ya yeye kukamatwa, kusalitiwa na kuteswa, akasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yale maneno yametokana na nini? Kwa sababu ya response ya kwanza aliyoanza nayo, kuhuzunika na kusononeka. Aka make a bad speech. Roho yangu inahuzunika kiasi cha kufa. Now you see, response ya kwanza ya majaribu ya Yesu haikuwa positive. Ilikuwa mbaya.
Unajua wakati mwingine watu wanafikiri kuonyesha kwamba unaumia ni ukiroho. Mtumishi huoni. You don't feel the way I feel. I feel. Angalia anachosema. Mstari wa ngapi jamani? Mbona umepotea? Sasa tunasema hivi. Akasema kaeni hapa mkeshe pamoja nami. In fact alikuwa anaomba kampani ya maombi. Ndio maana aliwachukua wale washikaji wake watatu wa karibu. Petro, Yakobo na nini? Na Yohana. Ila ngoma ilikuwa nzito hapa kwa habari, kujua tu ya habari, walisinzia siku hiyo kuliko siku zote. Wajua, imagine na kamati ya maombi. Alafu siku ya mateso yako wanakoroma. Jamani niombeeni. Nini? Yaani hapo nimeambiwa naenda kunyongwa. Messi hapo umempanga Gwakisa, Mohere, kamati ya maombi. Kila akiambia mnaendeleaje na maombi? Mtumishi ndio tumetoka kulala. Uko gerezani macho tu. Wasubiri hukumu. Wewe unataka uepuke nini? Hukumu hiyo. Alafu mpaka Gwakisa na Mohere. Mohere yuko wapi? Leo hajaja leo bana. Ningemuuliza, hivi namuombeaga Pastor Messi? Unaona kinachotokea eh? Sorry. Team prayer imekuwa team slumber. Hallelujah. Actually Yesu angetegemea maombi ya kina Petro na Yohana, hii ngoma ingemuia vigumu. Kwa haina maana watu wasipokuombea waache kuomba. Unajua kwenye scenario mbili kwenye Matendo ya Mitume, Petro aliokolewa sio kwa sababu alikuwa anaomba gerezani. Yeye alikuwa aombi, yeye alilala. Good news, kuna watu nyumbani kwa kina John Mark walikuwa wanaomba muda wa kutosha ilimuokoa. Maombi ya mtu anaweza kumuokoa mtu, eh? Si ndio? Wasipoomba, asipoomba nao muombea na wao wamelala, atachinjwa kama Yakobo. Umeelewa maana yake? Unajua essence ya prayer? It saves a person, maombi. Lakini ilipofika sehemu ya Sila, Paulo na Sila, hatukuonyeshwa sehemu watu walikuwa wanaomba. Tumeona wao wakishangilia kwenye ndani ya gereza. Na hakuwa anasema milango ya gereza fungukeni. Mungu. Walikuwa wakimwimbia Mungu na kumsifu gerezani. Wakimwimbia Mungu. Sasa mitume walijua maana ya kumwimbia Mungu na kumsifu. Sio Paulo na Sila, hiyo sio sifa. Kwenye nani kufurahi kwenye maandiko haiko hivyo. Kwa inawezekana wamefungwa reka pa ya pa pa pa, hey, the Lord is good, hallelujah. Yaani na umefungwa minyororo. Minyororo ikasema jamani, hizi nguvu siwezi kufanya nini? Kuzistahimili. Kwa mtu anapojaa roho ana release nguvu. Minyororo ikasema hii ngumu, hii ngumu. Ngumu. Minyororo ikaachia. Sio minyororo tu imeachia, na milango yenyewe inasema we don't have capacity to stop you. Askari akaona milango imefunga akasema jamaa hakukimbia kwa sababu hakutaka kufanya uhuni. We trust the power of God mpaka mwisho. Jamani usijiue. Tuko wapi? Hapa. Ukimwambia mtu furahi katika roho, mnyororo utakaokatika ni nani? Nitasema siku nyingine. Eti, jamani tufurahi katika roho. Wewe unatakiwa upelekwe Afghanistan. Kwanza ushikwe unaswe vibao na nani? Na watu wa jihad. Unaswe vibao kwanza 20. Ukae kwanza, umetumwa na kanisa lako kahubiri Injili. Ukae nyumbani siku 40, utagundua umuhimu wa kufurahi. Sasa hivi hapo kwa Tanzania unaona mambo yako smooth. Furahi katika roho. Ndio maana hakuna missionary asiyejua kufurahi katika roho. Hakuna. Angalia alichokifanya. Akaendelea mbele kidogo, Akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, unaona? Unajua kuanguka kifulifuli? Akaanguka kifulifuli, akaanguka, akaomba akisema, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi bali utakavyo wewe. Naomba niulize, haya yalikuwa mawazo ya Mungu au mawazo ya Ibilisi? Jamani, was it an option kwamba Yesu asiingie majaribuni? Asiende hicho kikombe kimwepuke kisimwepuke? Okay, naomba niulize, Yesu alikuwa hajui mpango wa Mungu? Nini kichwa kinakataa mpango wa Mungu? Hali yake ya mwili wake inagoma. Can you see that? Inagoma kabisa. Inakataa. Mpaka anatoa alternative to the word of God. Ikifika sehemu unatoa alternative kwa ajili ya neno la Mungu, kuna namna urespond vizuri kwa neno la Mungu. Sema, jamani, neno la Mungu linasemaje? Nilikuwa naongea na dada mmoja. Kamwambia, jamani, wewe kuolewa na mtu asiyeamini haiko sawa. Sema, najua. Lakini nitafanyeje? Ndo nimependa. Amechagua kuact kinyume na neno la Mungu. Namba moja, nijue yule dada alikuwa sio mwombaji. Na kama mwombaji ni waombaji wa staarabu. Baba, asante, najua moyo wangu nampenda yule mtu. Najua tutatengeneza namna huko mbele atakuja kuokoka. Kwa utaendelea kumsaidia tu taratibu, nitamsaidia, nitaendelea kumwombea. Unaoa prayer point, sio prayer partner. Endelea kumwombea huko atabadilika. Ukiomba, ukiolewa unakuwa kwanza unakuwa punching bag. Kama utaomba wakati manundu yako hapa, sema nenda kwa wazazi wangu. Nenda kwa wazazi wangu. Unaona kinachotokea? Ana act na neno la Mungu tofauti. Mtu kama yule ukimpeleka kwenye maombi ya kuomba vizuri, muda wa kutosha, maombi sio ya kistaarabu, anaomba with loud prayer, speaking in tongues, masaa 4 5, akitoka pale anakuambia mimi lile jambo no, aliko sawa. Kwa nini mwanzoni ilikuwa sawa? Kwa sababu mwili wake ulikuwa haurespond na nini? Na neno la Mungu. Inagoma. Ulikuwa haurespond na neno la Mungu. Unakataa. Ndio maana unaona Yesu Bwana wetu, how did he fight majaribu? Alifanya nini? Tuendelee alichokifanya. Kwa akaenda mbele kidogo, akapiga prayer 1 hour, ngoma ilikuwa haijaisha. Ili kanisa anaomba masaa mengi. Bwana wake aliomba lisali moja na haikumtoka. Bado alikuwa na hamu ya kukataa mapenzi ya baba yake. 1 hour. Unaona masaa moja tu, lisali moja tu anaomba. Lisali moja Yesu kaomba, ngoma bado sauti ipo. Sema ipo. Akasema bali ikiwezekana kikombe hiki, bali akawajia wale wanafunzi wake akawakuta wamelala. 40, mstari 40, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Maana yake yeye mwenyewe amepiga saa moja plus. So nyie mwenyewe hamkuweza kulipa company ya 1 hour. Sema 1 hour. Aha, 41. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Kwa anaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anawaambia na wao pia hii ngoma itawazingua. Kwa hiyo wasipoomba wataingia kwenye majaribu. Wewe niulize, waliingia kwenye majaribu hawakuingia? Unajua alipofika mtu wa kwanza ambaye alikuwa hakuwa ametulia, alikuwa kwenye prayer. Petro kachukua kisu kaondoka na sikio la mtu. Aliingia majaribuni hajaingia? Imagine Yesu asingerudisha hilo sikio. Umempiga mfanyakazi wa kuhani mkuu. We, ile ngoma ingeumana. Shukuru miracles were there and a miracle worker alikuwa karibu. Hiyo ngoma tungekuwa tunasoma kitu kingine kwa habari ya Petro. Jaribu hilo la kwanza alilishindwa, la pili uongo. Wewe ulikuwa na yule bwana sijui kabisa. Wewe usifanye na mambo ya kijinga wewe. Angalia unapotembea kama acha mambo yako ya kizamani. Kwani kuna watu wanatembea hivi? Imagine.
Yesu umekaa naye miaka 3.5. Sasa hivi unamuona kama mshikaji wa mbali. Wewe unacheza na majaribu wewe. Kijakazi. Mfanyakazi wa ndani. Sasa kwa mdada sijui. Kamwambia tu, oya. Mbona unavyotembea kama yule bwana? Ukisoma kuangalia kwenye filamu ya Yesu unacheka kweli. Sasa lakini mbona kama unafanana na we sio sijakuona ukiwa na mtu anapata big failure. Kwa Yesu alijua hii ngoma na inawezekana, sikiliza, inawezekana Yesu alimwombea Petro. Yeah, actually alikuwa anamwombeaga mara nyingi. Inawezekana angefanya mabaya zaidi ya hayo. He could have made many mistakes. Unajua prayer ina solve, inasaidia watu hata wanapopita kwenye majaribu. Angefanya majanga zaidi ya hayo. Walilala washikaji. Amka uombe. Majaribu yanakuja, amka uombe. Yakija una act kama mtoto mdogo. Unafanya mambo sema, baadaye unasema nimefanyeje? Haleluya. Haleluya. Ndio maana ogopa sana Mkristo asiyeomba. Ogopa. Anatakiwa aogopwe pia. Unajua kwa nini? Ukiambatana na Mkristo ambaye hapendi kuomba, kuna mazingira yakitokea, anaweza kufanya maamuzi ukaomba po. Bwana asifiwe. Unaangalia kama atasema amen. Unasema, mbona amefanya kipagani kabisa? Prayer, sema prayer. Angalia alivyo baba ikiwezekana akaenda kesheni, okay. Akaenda tena mara ya ngapi? Akaomba akisema, hajabadilisha prayer point. Sometimes prayer point unapoomba muda mrefu inageuka. Eh? Sababu maombi yanaweza yakatokana na nini? Hisia zako. Amenikwaza sana. Kwa kwenye maombi. Unapoomba muda mrefu it start to alter things mpaka unachokiomba kinabadilika. Maana mwili unaweza kuongoza kuomba. Mwili sio mpango wa Mungu, mwili. Enough time. Tuangalia tu hiyo response ya Yesu na changamoto aliyo. Akawaja wale wanafunzi mstari wa 40 na 40, lakini mwili ni dhaifu. Anasema mambo yale yale. Akaenda tena mara ya pili akaomba akasema, Baba yangu ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, hiki kiniepuke. Nisipokunywa mapenzi. Angalia amechange prayer. Mapenzi yako yatimizwe. Anataka kiondoke, lakini sasa anaomba mapenzi yake yatimizwe. Upo mpaka hapo eh? Anaendelea 40 na ngapi? 43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa nini? Mazito. Sio automatic, wameruhusu ya mazito. Mwili una respond na ruhusa anayompa. Ukifanya hivi macho atafunguka eh? Ndio maana ukilala saa 2 usingizi unakuja. Saa 3 unakuja. Saa 4 unakuja. Saa 5 unakuja. Kwa ni muda unaoamua, si ndio? Macho yanakuwa mazito kwa muda unaoamua kulala, si ndio? Kunaweza ukagoma kulala kwa saa 8, si ndio? Na macho akakubali, si ndio? Kwa macho yako hana shida. Nani ana shida? Sio mwili wewe. Mwili kwani macho ni nini? Macho sio mwili. Mnaposingizia mwili. Wewe mwili wa nani? Akaja tena akuta amelala, akawaambia, akawaacha tena. Akaenda kwa alikuja tena akawakuta amelala. Imagine bwana wako anakushauri, I say ombeni mtaingia kwenye majaribu, unalala tena. Haya, nikwambie, Yesu alikuwa na wanafunzi ambao either uwatimue au ubadilishe tabia wenyewe, ubadilike unavyowaona, ubadilishe attitude yako. Yaani ukikaa na akina Petro, either uwaondoe kwenye huduma au wenyewe ubadilike kuwaona ya kwamba pamoja na madhaifu yao Bwana amenipa hawa. Imagine Petro anamshika Yesu, anamwambia, "Ujinga wako kufa kufa kitu gani?" Anamkemea hufi. Juzi ametoka kumwambia wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akamwambia good, si mwili na damu yafunulia haya. Kesho anakushika kufa. Hamna. Hamna. Ndio huyo mtu ambaye alikutana naye akiwa anavua samaki.
Yesu akamwambiaje? Akamwambiaje Yesu? Ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Sasa hivi namwambia aliye ambaye anasema ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi, namwambia wewe kufa kufa kitu gani? Eh? Ameshika huduma ya maonyo. Alafu kumuonya nani? Kumuonya Bwana. Unajua ukiwa mjinga unaweza kuanza huduma ya maonyo ya kumuonya Bwana. Na Wakristo wengi wanayo huduma. Yeah, maonyo ya kumuonya Bwana. Ndio. Mtu anapoanza hapa, Bwana lakini najua utakuwa na namna nyingine. Utakuwa na namna nyingine. Kwa kweli. Najua kufanya uinjilisti ni jambo muhimu, lakini Bwana unaweza ukanipa njia yangu. Bwana mimi naona tu watu waje wenyewe nikutane nao. Waanze kujileta wenyewe. Yaani sema enendeni, unataka waje. Bwana wavute. Watume malaika. Natuma malaika. Bwana hata mtuma hata Gabrieli. Hata mtuma hata Gabrieli. Niliwahi waambia I had a pastor ambaye alikuwa haendi kufanya uinjilisti. Anaomba, unajua kuomba. Aliomba mpaka akachukua godoro akahamia kanisani. Wewe unaiga. Anaomba, anaomba lakini hataki kufanya uinjilisti. Kanisa likawa alikui. Akasema anga ni gumu. Hapana. Halmashauri ya kichwa ndo ngumu. Anashindwa kutii. Kwa maombi yake, natuma malaika kaskazini, mashariki, magharibi, wakusanye watu wawalete kanisani. Kwa ala, nafungua ili anga, watu wakiona hapa waje. Walikuja. Bora mimi nilikuwa naomba nusu saa, naingia mtaani, kanisa lina watu 100. Kadri alivyoendelea kuomba malaika wawalete watu, ndipo ambapo watu walizidi kupua kanisani. Akanipigia simu, baba, anga la huku ni nini? Gumu. Sasa gumu kwa anayeomba kuliko mimi. Umeelewa eh? Unafanya maombi ya kufanya nini? Ya kumuonya Bwana. Najua umesema enendeni, mimi nataka waje. Mpumbavu mmoja alikuwa ananiambia siku moja, mpumbavu sio tusi, ni hali ya mtu. Ukiambia mwanamke wakati wewe ni mwanamke ni tusi. Ila wanawake najua wengine hawapendi kuitwa mwanamke. Mmoja anasema, wewe mwanamke anawaindi. Sema, na mwanaume simeisha au? Unanitaja kama ukuni. Siku wito wa Davis siku moja. Nione itakuwaje. Sasa kuna majaribu mengine ya kujaribisha, unaweza kujaribisha kama wewe mwanamke simu inakatwa, afu mtu anahamia Dubai. Na hujui anakaa kwenye chumba gani huko Dubai. Utagundua tani mwingine katanie kule mbele ya safari. Unaona sasa? Kwa hiyo akasema Mungu hafungwi na maandiko. Sema, nikasikia mapigo ya moyo yameenda kasi. Mungu, kwa hiyo inakuwaje? Ina maana unaweza ukafanya tofauti na nini? Na maandiko. Kwa you can correct the written word. Ngoja niwaambie, haya ni mambo ya kawaida kwenye makanisa mengi, haya maneno. Nikamwambia inapoelekea itafika mahali. Itafika mahali tutaanza kufanya mambo yaliyotokea wakati fulani kwenye sehemu fulani. Mtu anasema Roho ameniambia, ni kinyume na neno la Mungu, ya kwamba nimwache mke wangu nikuoe wewe. Roho ameniambia. Na unamwambia mtu aliyeolewa, sio single girl. Tutafanyeje? Mungu anaweza akasema chochote wakati wote. Na ashasema sasa. Kwa ndoa inafungwa nyingine kanisani, na shela zinavalishwa mchungaji na mke mpya. Na yule wa zamani hajafa, na yule mwingine hajafa, na yule na huyu anaishi na yule anaishi. Anaachwa huyu na yule anaachwa. Sema na yule wote wanakuwa kanisani, baada inaendelea. Wako vizuri. Mpaka mkuu wa wilaya aliingilia kati. Mnakumbuka? Au nyinyi mlikuwa mjazaliwa?
Haya ni matokeo ya nini? Ya Roho alisema nje ya nini? Unajua mambo ya roho, mambo ya roho, nisikize vizuri. Mambo ya roho, unabii, sio zinatakiwa kupimwa kwa neno la Mungu eh? Ndio anasema jaribuni. Haya ndio mambo ya kujaribiwa. Kama hakuna rula ya kujaribia. Sasa rula ya kujaribia nini? Ni roho mwenyewe. Rula ya kujaribia mambo ya roho ni maandiko written. Sawa? Sawa? Sasa kama Mungu anapita maandiko, maana yake hakuna namna ya kujaribu. Ndio maana unaposikiliza unabii, unaweza ule unabii ukaukataa kwa kutumia neno la Mungu. Mtu ametolea unabii, ninaona akili yako imechukuliwa, iko shule ya msingi. Alafu anakuambia nipe 5,000 ili nikufungue. Watoe 5,000. Akili hata uhitaji maandiko mengi. Akili yako tu umesema iko shule ya msingi, najuaje ni 5,000? Wakati akili iko shule ya msingi. Hapo hujaenda kwenye maandiko. Hujaanza kumwambia nimekombolewa katika Kristo Yesu. Nimetolewa mautini kuletwa uzimani. Hujaanza, akili ya kawaida tu inagoma. Umeona? Kwa uwezi ukafika sehemu unaomba maombi ya kurekebisha Mungu. Though you can start with that kama mwili wako una shida. Ukiwa na maumivu, ukiwa na uchungu, you can pray amiss. Ukiwa na maumivu, ukiwa na uchungu, unaweza fanya nini? Unaweza kuomba kinyume na neno la Mungu kabisa, kabisa, kabisa. Unajua unaweza ukaomba akili yako unamwombea mtu ambaye anakutesa kazini, akili yako unaomba afukuzwe kazini. Unapoomba muda mrefu, you can change that prayer. Si ndio? Lakini mwanzoni ukiomba ni kama vile anaonekana anastahili kufukuzwa. Unaweza ukawa kidogo umefundishwa GFG kwa, lakini akili yako ni kama vile unatuma malaika waende wamtoe. Akosee tu wamtoe. The more you pray, the more you start walking in love. Unaanza kurespond smoothly kwenye mambo ya roho. Unagundua unaweza kesho ukamtafuta anayekufanyia mabaya, unamwambia Bwana asifiwe, nimekuja hapa nimekuletea kitabu hiki kinaweza kikakusaidia. Umeshavunja kongwa. Lakini ilikuwa ngumu umletee zawadi. Unagundua anapenda cupcakes. Kwa unapitia dukani pale, nimekuja na mbili, naomba nikupatie moja. Hapo unaanza kutembea sawa sawa na neno la Mungu, sio uchungu. Umeona eh? But because you prayed enough. Baada ya kutoka na wewe kama makapi, malaika Bwana akiwafuatilia njia yao yana utelezi. Mambo maombi ya kishetani kabisa. Naye amekwambia adui pale alikuwa ni adui yako anayekusumbua kazini. Hallelujah. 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 Unaelewa eh? Because that's why maombi ya muda mrefu ni dawa ya mafukunyuku mengi. Especially acha maombi ya Kiswahili kuomba kunena kwa lugha. Sasa unapoomba ujinga Kiswahili unaosikia mara nyingi inaweza kukuinspire kuomba haya hayo mabaya. Lakini when you start to rekabayabazekata yeketekebaya rekaya, ukianza kuomba unaanza kutafsiri, unapewa tafsiri ambayo ni sahihi. Ijapokuwa ananitesa yule mtu bado ni rafiki yangu, naweza nikamsaidia, maana mimi ni mwana wa Mungu, nimeketishwa mahali pa juu palipoinuka pamoja na Kristo. I can do good, nina DNA ya Mungu, ninaweza unaona, I can handle chuki, siwezi kulipiza baya kwa baya. Unakuwa katikati ya maombi, unatoka pale, unaondoka, baada ya kumpelekea, anaingia mlango gani? Anaingia kwa unaanza kutokea chooni, yaani unaanza kumkwepa kwepa mtu, ghafla unakuwa na ujasiri wa kumface. Habari za saa hizi? Salama. Huyu ndo namchongea ofisini, kanisalimia. Biblia inasema kufanya nini? Unampaka makaa wapi? Umeelewa? Maana yake unamfanya aanze kuconsider njia zake, compare na njia zako. Ghafla unaanza kumsaidia yule mtu. Wakati anawaza kesho naenda kazini. Unagundua anasumbuliwa na Yaani tayari unaanza udhaifu wake unakuwa concern kwako. Do you know you are winning the war? Ndio maana Biblia inasema msilipe ovu kwa nini? Kwa ovu. Kwa sababu kulipa ovu kwa ovu ni failure kwa Mkristo. Akifukuzwa kazi ukapandishwa cheo, hata kama umeongezwa mshahara, lakini kwenye mwenendo wa kiroho umefeli. You are not growing, you are slowing. Hallelujah. Hallelujah. Kwa angalia Yesu na mapenzi ya Mungu yako wazi plain, lakini anacheza na equation. Ukimuona Bwana wako alivyoshinda, nao unaweza kushinda majaribu. Eh? Kwa nini? Alivyo ndivyo tulivyo. Anatufundisha namna ya kufanya. Angalia kilichoendelea. Mara ya tatu akaenda, ndugu zangu. Mara 44 akawaacha tena, akaenda mara, akaomba mara ya tatu akisema maneno yale. Can you imagine uzito wa haya maombi? Hivi nafikiri mwandishi wa Waebrania 5:7 alikuwa anarifaa maombi ya wapi kama sio haya? Eh? This is a kind of prayer mtu anaomba mpaka hali yake inakuwa kama nini? Damu. Angalia anaposema mstari wa 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike. Hataki tena prayer. Laleni mfanye nini? Mpumzike. Bwana, si ulikuwa tuambia tuombe? Nimemaliza. Niko vizuri. Akasema hivi, laleni sasa pumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatoka katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetuni. Tazama anayenisaliti amekaribia. Alafu basi alipokuwa katika kusema hayo, Yuda mmoja wale tenashara akaja. Alafu inaumiza kwa sababu anayekusaliti ni meti. Ni mtu ambaye mnakulaga sahani moja. Unajua kuna mtu hapa akinisaliti inaweza siume kama Mama David akinisaliti. Imagine ugundue Mama David anitengenezea skendo ili niache huduma. Nagundua kila siku hapa tunatukanwa kwa ajili ya mambo ya huduma. Akinitukana yeye, sio mke wako, huwezi kuelewa. Bwana asifiwe. Kwa unaona kabisa kwa nini he needed that prayer. Sababu jaribu lilokuwa nakuja limekuja pabaya. Yuda, finance officer, finance manager wa huduma ya Yesu. Unauliza mshikaji, na alikuwa anamuibia kila siku na alikuwa anamuona tu poa. Sasa ameenda mbali, sio kuiba, ni kuhakikisha kwamba unauawa. Na ameondoka na nini? Na mpunga. Yaani kakuuza. Unauza vipande vingapi? 30 vya fedha. Angalia immediately Petro anashindwa jaribu. Mstari 49, mara akamwendea Yesu akamwambia, salamu Rabi, akambusu. Yesu akambusu akamwambia, rafiki, unaona muita eh? Rafiki, fanya ulilolijia. Huyu mtu ametulia eh? Eh? Amepanic. Alo, amepanic. Amepanic Yesu. Nauliza, nataka mfungue mdomo wote. Amepanic Bwana Yesu? Elnuru ni kwa ufungui ndo maana narudia. Nauliza tena, amepanic Bwana Yesu? Petro alipaniki hajapaniki? Kupaniki ni mwenendo wa roho. Ni kuenenda katika roho, kuenenda katika mwili. Kuwa na hasira ni kuenenda katika mwili, kuenenda katika roho. Katika mwili. Kwa kuwa mwitikio wa kimungu, si ndio? Good. Rafiki, fanya ulilolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake akampiga mtumwa wa kuhani mkuu akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote washikao upanga wataangamia kwa upanga. Tayari hata huyu hakujua maandiko yanasemaje. You shall not live by upanga. Au mwadhani ya kwamba mimi siwezi kumsihi baba yangu naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 wa malaika? Mwacho sema ningetaka Maana yake I am in control. Hata matakwa yangu yametulizwa. Ningeweza kumsihi baba yangu alete malaika 12 majeshi, sio wanajeshi, majeshi, maana yake 12 battalions. Kikawaida kwa culture ya kibinadamu, battalion moja ya kijeshi inakuwa na wanajeshi at least 5,000. 12 mara 5, 5,000 ni ngapi? 60,000. Sawa? Eh? Okay, naomba nikuulize swali. Wangapi walienda Sodoma na Gomora? Malaika wangapi? Okay. Malaika wangapi? Okay. Ukiita 60,000 na kwaje? Kama mji ulipigwa kiberiti, 60 wanafanyeje? F. Pangekuwepo vumbi pale. Unajua vumbi eh? Wanapita nao kama upepo. Kuna malaika mmoja alikuwa anasoma kwenye Nyakati, aliingia kwenye mji akapiga watu 180,000. One angel. Watu 180,000. Upo hapo? 100,000. Kwa kwamba Yesu amejisubmit wamkamate, haina maana alikuwa powerless. No, alikuwa wordful. Okay, ngoja nikwambie, ngoja niwaambie ukweli. Nguvu ni nguvu, nguvu ni nini? Okay. Kama mimi baba yangu ni rais. Ha? Alafu ni rais kwenye nchi ambayo rais ana uwezo wa kusema chochote. Tuseme mfalme. Alafu Benedikti mtoto wa mkulima so and so kule kijijini akantukana. Nikipiga simu kwa baba yangu, familia yao yote inafyekwa, inafutwa kwenye ramani ya Tanzania. Ule ukoo wote unawekwa dash. Kwenye wafalme wanafanyaga hivyo. Eh? Alafu kipi ni rahisi nikiwa nimekasirishwa na Benedict? Ni kumpigia baba yangu, kumwelezea kwamba nimeudhiwa, alafu atoe ichukuliwe, aangamizwe na kufutwa. Si rahisi? Okay. Nikiacha kutumia hiyo nguvu zangu, mbali na kwamba mimi ni mtoto wa mfalme, yeye ni mtoto wa mkulima so and so kule ndani ndani, alafu nikamsamehe. What is the real power? Maana yake kuacha kutumia uwezo mkubwa ulionao, ukatumia uka control. Hiyo ni power zaidi. Kwa upendo na nguvu kuliko hasira, kuliko kulipiza kisasi, kuliko kuua. Okay. Umeelewa? Umeelewa hiyo? Kwa Yesu kutulia hapo ilikuwa nini? Love at work. Kwa love is the strongest power in the universe. Sio tu in the world, in heavens, whatever, upendo ndo na nguvu. Ndio maana hata mauti haina nguvu zaidi ya upendo. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana kila kitu tunaomba grow in the love of God. Grow, kukua katika upendo ndio habari ya mjini. Tumeelewana eh? Tumeelewana eh? Yeah. Tumemaliza, tulikuwa mstari wa ngapi? Kwa tayari unaona mtu amekatwa sikio. Kwa hiyo nataka uone Yesu alivyo respond. Kwenye Luka ameandikaje? Luka ngapi? Luka 22. Tuangalie Luka alivyoandika the same scenario. Tutapita kwa haraka maana tumeshaipitia. Tunaangalia namna ambavyo unaweza correspond mambo ya rohoni. Correspond mambo ya rohoni. Luka 22 mstari wa ngapi? 39. Tuanze 39. Twende pamoja. 1 2 3 twende. Sisikii ukisoma. Kwa Yesu alikuwa na desturi ya kwenda kwenye mlima kuomba eh? Yeah. Sasa alikuwa anaomba maombi gani? Sample hiyo hapo. 40. Kumbe aliwaagiza pia wao, si ndio eh? Alifanya nini? Alipiga magoti. Kwa alihusisha mwili wake kwenye maombi, si ndio eh? God.
Ehe. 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 Alipokuwa katika ziki alilia, eh? Alisikitika, eh? Akazidi. Ehe. Mbona msomi tena wengine? Hari. Ehe. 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 Kwa kuto kuomba kuna leta majaribu. Si ndio, eh? Lakini sio tu kuleta majaribu. Ukiwa kwenye jaribu unashindwa if you are not prayerful. Tumeshaelewana mpaka hapo? Kwa mwitikio wa mambo ya roho ni aggressive. And hari yake ikawa kama nini? Matone ya nini? Ya damu. Maana yake it was heavy prayer. Unajua kuna watu wana ile prayer, CEO prayer style. CEO. Baba, katika jina la Yesu, unajua mimi ni mtumishi wako. Rikalapo saya kepa ya sota la mana. Rakaba shoza baka kita labaya sopite. Hallelujah. Yepe keteke baya sote lebaya shepokita. Hallelujah. Kaombe wewe, acha ujinga. Aggressive with loud voice. Hey, hey, hey. Rekepayaba. Hey, hey. Hiyo ndo inaweza kuzima hiyo sauti, utasema lakini Benedict ameniudhi. Rakepayakaba. Alafu jana Violet nimempigia simu hajapokea. Uko kanisani hapo. Rekepe ya kote ya pusi. Alafu mimi sipendi Messi anavyocheka tukiwa ibadani. Risheke bayakata. Mimi kakato. Haiwezekani mimi naomba nafundisha afu amekunja nne rika baya zete. Yaani una makwazo yanatembea kama yote huko ndani ndani yani. Lakini hey! Kwanza akili yako inasema umesemaje? Ghafla unakuta nafsi yako inasikia sauti yako. Sijui kama umesikia nilichosema. Hey, rakabaya. Hey, hey. Ndugu yangu, uko ndani vitu vinavyoendelea huko unajua mwenyewe. Lakini the more unavyoendelea kuomba aggressively, una diminish sauti mbalimbali ndani yako. Umetoka Pamela, umeenda kushare injili. Baada ya kushare injili, rafiki yako kipenzi kakutukana. Siku na matusi ya mwilini, matusi ya nguoni. Najua nataka imagine rafiki yako, your best friend ambaye hajui injili. Umemwambia, naomba uje rafiki yangu, ukampa ukombozi, mkaanza kudiscuss. Unaniambia mambo ya kijinga kama haya, akakupa, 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 akakupa. Jumapili kuja kanisani. Jamani, ya mambo mazito. Ukisikia mtu anasema hivi, jamani tuombe hoja jasiri. Kwa kweli najizuia mtumishi, moyo unauma, moyo umechoka, umechoka. Moyo unakuja. Wasikia nyimbo zote za huzuni. Uko wapi? E Mungu wangu. Uko wapi? Nyimbo zote zinakuja. Kwa nini umeyaruhusu? Mapito ya mwenye haki ni mengi sana. Lakini Bwana, Bwana. Hujakaa, wimbo mwingine unakuja. Tainua macho yangu, tazame milima, msaada wangu. Yaani inspiration yako ni masikitiko. Tunaona machozi ya Pamela, tunajua amezama rohoni, kumbe amezama kwenye huzuni. Ndio maana maelekezo ya wote walioko Sayuni, huzuni Na kuugua zitakimbia. Watu wakilia kanisani sio alama ya kwamba ibada ilikuwa na nguvu za Mungu. Hapana. Sidanganyiki. People can cry for various reasons.